Familia inalia,
Familia inalia, umeiacha pengo kubwa. Ni Mungu tunakulilia, ufariji watu wako.
Thamani ya
Thamani ya mtu na afya yake kaburini huingia.
Ni kweli, ni kweli. Thamani ya mtu,
Thamani ya mtu na afya yake kaburini huingia.
Ni kweli, ni kweli.
Hey guys, na mimi niko poa, ni Miracle 2000 gisi mnavyojua. Guys, msisahau kusubscribe na kushare. Leo mnajua tuko na msiba katika state yetu, yani North Carolina, msiri ya Charlotte guys. Sasa tunajiandaa, mimi na watu wangu, mimi na kundi langu tunaenda kwenye msiba. Msikose kufuatilia, mjue gisi msiba inaendelea na mjue nani amekufa, kila kitu kenye mnataka jua, please mfuatilie hii channel, mtajua kila kitu. Thank you so much. Kwenye msiba kuna mtu mmoja mwenyewe mnaona yuko pembeni yangu, mmoja kati ya wenyewe anasimamia msiba. Ndio tunataka tumuulize maswali mbili au tatu kuhusiana msiba, atuambie ili tupate na taarifa yetu ya siku yenyewe tutazika. Jambo.
Jambo sana.
Uko bien? Jina lako nani?
Mimi anaitwa Kevin.
Kevin. Na Charlotte tunakuja kama Kevin.
Yeah, Kevin John.
Uko mwenye siku unasema eti kama uko baba nani?
Mimi ni Baba Francois Makenedi.
Wow. So, pole sana na msiba kwanza. Tumesikia kwamba hapa kulipotea mzee. Mzee alipotea siku gani?
Mzee alisema kwamba alituaga ilikuwa Jumamosi kama siku ya posho asubuhi alfajiri ya saa 12.
Alikuwa mgonjwa ama?
Ya, mzee ameugua muda wa miezi karibuni 10, karibuni mwaka mzima. Mzee ameugua mengi. Tena unajua tena na miaka vile vile ilikuwa imeshaenda kidogo, lakini ndio hivyo tena, unajua.
Poleni, poleni, poleni. Asa msiba Baba Francois kitu umetuambia kilio kilianza samedi, right? So na kitaisha siku gani?
Kama mila na desturi na sheria za hapa Marekani ambao watu wanaishi, utaratibu unachukua muda mrefu kidogo. Naamini kwamba katika muda wa wiki moja na siku 3 msiba utakuwa umemalizika, kwa sababu mzee amezikwa tarehe 3 mwezi wa 8. Hiyo itakuwa kama Jumamosi ya wiki nyingine ambayo itakuja.
Okay, na so baada ya kuzikwa ule mzee, kilio kitaendelea hapa nyumbani kwake ama itakuwaje?
Unajua sisi wa Afrika tuko na mila na desturi zetu, na huwa mzee ile siku yake ya kwanza kuiaga dunia huwa ni wengi miminika hapa. Hata unaona magari ni mengi yamejaa hapa kwa sababu watu wanakuja hapa, na ndio vile msiba huwa ndio unaendelea. Lakini siku ile ya kumaliza msiba na siku ile mwisho anazikwa na wanakula chakula cha mwisho na wanamemba wote ama wanafamilia wote na marafiki wote pamoja, na ndio siku ile wanahakikisha kwamba wanamaliza msiba wao.
Oh, yani mzee akizikwa na msiba inaishi hapo hapo. Oh, lakini haujatutajia jina ya marehemu.
Huyu mzee amejulikana sana katika jina la Kampisi Bushiri. Ni mtu ambaye watu wengi ambao wanatoka Kongo katika maeneo ya Shaba kama Kalemie, na wengi ambao wameishi Tanzania katika kambi zao huko Nyarugusu wanamfahamu sana, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na ukakamavu katika watu na jamii yote ya Kongo. Sasa watu hivyo wanamfahamu sana, na hata siku hiyo ya Jumamosi utashangaa kuona umati wa watu ambao utakuja hapa.
Okay. Mbele ya kuja hapa Marekani, marehemu alikuwa anaishi mkambi gani?
Nimesema kambi ya Nyarugusu Tanzania.
Oh,
Nyarugusu ni kambi ambayo ilitengwa huko miaka ya zamani sana.
so Baba Francois, thank you so much. Tunashukuru kwa kutupatia hii taarifa. Kuna wenye walikuwa wajue kuzika ni siku gani, ila naamini wamejua. So asante sana, nashukuru.
Lakini sikufahamu TV yako inaitwa TV gani?
Oh, sorry. So TV yangu inaitwa Miracle 2000 TV, ya iko maeneo hapa ya Charlotte, yani mu North Carolina.
Kila chochote kinakuwa napitikana hapa, utakuwa na unaiona kabisa.
Okay, nimeshukuru sana kwa ufahamu na karibu tena katika siku ya mwisho ili tujumuike wote katika msiba huu.
Asante, utatupata kabisa.
Okay, asante sana.
Tunashukuru kabisa.
Okay, jioni njema.
God bless you.
Okay, jioni njema.
Asante guys, kisi mnajua tulikuwa natangaza msiba ya mzee wetu ambaye amefariki katika hii state yetu ya North Carolina, msiri ya Charlotte. Guys, msisahau kusubscribe ili kila kitu kenye kitakuwa napitikana hapa msite ya Charlotte ama mu North Carolina mtakuwa napata kila habari. Thank you guys, tunawapenda sana. Bye.
Ni mapito, ni masikitiko makubwa kwa waliopatwa na.